Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu kupitia Msela TV, tunaendelea kupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu kama kawaida, ili uendelee kupata zile updates zote, inabidi usubscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili upate notification pindi tu ambapo tunakuwa tumeleta habari zetu. Kiungo fundi wa timu ya taifa ya Rwanda Haruna, anaitwa Haruna Niyonzima, muda wowote atatua nchini tayari kwa kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa kiungo huyo anategemewa kucheza katika mchezo ujao wa Simba na Yanga. Yes, wakati kumekuwa kuna taarifa nyingi sana zikiwa zinamuhusisha yeye kuwa kuna matatizo kule alipokuwa, kwamba kuna hili na hili, kwamba kuna uwezekano kabisa kwamba asiweze kuja nchini, lakini ukweli ni kwamba tayari sasa imewekwa wazi kwamba Haruna Niyonzima yupo mbioni muda wowote, na kama ambavyo nimetoka kukwambia kwamba muda wowote atarejea nchini kwa ajili ya mazoezi sasa ya tarehe 4. Lakini kile ambacho kimethibitisha kwamba yeye tayari amemalizana na timu yake, kama unamfahamu Saleh Jembe ambaye ni mdau mkubwa kabisa wa mchezo, katika peji yake ya Instagram pia amesema Haruna Niyonzima tayari ameaga kwa heshima na taadhima katika kikosi cha AS Kigali kwao nchini Rwanda. Niyonzima ameaga mazoezini akiwa na wachezaji wake, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi. Anatarajia kutua nchini wakati wowote kuanzia leo tayari kujiunga na Yanga. Kwa hiyo hiyo ni habari ya uhakika, sio zile ameshatua da, sio amefanyaje, unakuwa unakutana nazo sehemu nyingine, lakini uhakika ni huo. Kwa hiyo bado hajatua, lakini muda wowote baada ya yeye kuweza kuaga mazoezini kwamba anaenda katika club sasa ya Yanga kule, ni tayari ni rasmi hapo. Kwa hiyo tutarajie kumuona na akitumikia timu ya wananchi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, uongozi wa Yanga ulikuwa pia na kikao ambao imefanyika, na yale ambao wao walikuwa wameyapanga kuyasema tayari wameyasema, lakini kubwa kabisa ambalo limetajwa na limewekwa wazi ni Abeidi Mziba ambaye amepewa jukumu la kuwa kaimu meneja wa timu ya Yanga akichukua nafasi iliyokuwa ya Dismas 10 iliyoachwa wazi na Dismas 10. Abeidi Mziba sasa ndo amechukua nafasi ya Dismas 10 kama ulikuwa haufahamu. Na Dismas 10 yeye alinyang'anywa majukumu yake ya umeneja ili kupisha uchunguzi wa suala hilo ambalo alikuwa amelifanya la kwamba aliwavalisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi jezi ambazo hazijatengenezwa na mdhamini wao mkuu GSM. Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa, lakini sasa aliyepewa majukumu haya baada ya Dismas 10 anaitwa Abeid Mziba. Yes, anaitwa Abeid Mziba. Kikubwa wewe ni kuendelea kuwa na sisi, na yote haya yanafanywa kuelekea tarehe 4 ambapo kuna dabi kubwa kabisa. Lakini pamoja na hayo yote, wale washikaji ambao walikuwa wanatoka mkoani na baiskeli na wenyewe watapatiwa sehemu ya kulala kwa siku 2, lakini pia watapewa pia na kifuta jasho cha kwao cha kujitoa kuja kushabikia Yanga. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Unaposubscribe, bonyeza alama ya kengele. Ukimaliza kubonyeza alama ya kengele, kama wewe ni mdau mpya, hakikisha pia una like, una comment pia. Sio mbaya pia kama ukiamua kushare video zetu ili tuendelee kuwa pamoja. Niseme asante na karibu.